China imesema kwamba BRICS haitaki malumbano na rais wa Marekani Donald Trump. China imesema mataifa wanachama wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiuchumi BRICS hayatafuti malumbano baada ya rais wa Marekani Bwana Trump kusema ataongeza ushuru wa asilimia 10 kwa mataifa yanayojiunga na BRICS. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Mao Ning amesema nchi yake inatoa msisitizo na msimamo wake kwa kuwa hakuna mshindi katika vita vya kibiashara, na amesema kwamba kuongezeka kwa ushuru hautoweza kutibu tatizo lililopo. Hata hivyo, Trump amesema atapeleka barua za kwanza hii leo Jumatatu ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu 2025 kwa nchi kadhaa kuhusu suala la ongezeko la ushuru, huku zikiwa zimesalia siku chache kabla ya kumalizika muda aliyoutoa kufikia makubaliano na washirika wa kibiashara. Mkutano wa BRICS uliofanyika Rio de Janeiro umeukosoa ushuru wa Donald Trump. Licha ya BRICS inayojumuisha mataifa kama vile Brazil, Urusi, India, China na Afrika ya Kusini kugawanyika msimamo dhidi ya utawala wa rais wa Marekani Donald Trump na vita vyake vya ushuru vinavyokatizwa na kuanzishwa kila wakati, lakini makubaliano ni kupinga ushuru huo na kuyataka mataifa yote ya BRICS kuwa kitu kimoja na kutangaza mapambano dhidi ya utawala wa Donald Trump ambao unatangaza ushuru kila wakati ambao umeongezwa kwa asilimia 10. Viongozi wa mataifa ya BRICS wametoa onyo kali kwamba ushuru usiochagua wa rais wa Marekani Donald Trump unaumiza uchumi wa dunia. Pia wametaka kusitishwa mara moja kwa vita vya Gaza na kuiunga mkono Iran. Mataifa hayo wanachama wa BRICS ambao walifanya mkutano wa siku mbili mnamo siku ya Jumamosi na Jumapili wamehitimisha kwa matamko makali dhidi ya sera za Marekani na wito wa kusitishwa kwa vita katika ukanda wa Gaza bila masharti na kuungwa mkono kwa Iran kufuatia mashambulizi ya karibuni ya kijeshi kutoka Israel pamoja na Marekani. Katika taarifa ya mwisho ya mkutano wa viongozi wa BRICS, kundi la mataifa 11 yanayoinukia kiuchumi ikiwa ni pamoja na Brazil, Urusi, India, China, Afrika Kusini, Iran na mengine walieleza wasiwasi mkubwa kuhusu ongezeko la hatua za ushuru wa upande mmoja na zisizo na ushuru ambazo zinapotosha biashara na haziingiliani na kanuni za shirika la biashara la dunia WTO. Tamko hilo lililenga moja kwa moja sera za rais wa Marekani Donald Trump ambaye amekuwa akiendesha vita vya kiushuru dhidi ya washirika na wapinzani wa kibiashara. BRICS ilizitaja hatua hizo kuwa ni haramu na za kiholela na kuonya kwamba zinatishia kupunguza zaidi biashara ya kimataifa na kuathiri mnyororo wa usambazaji na kuleta hali isiyo ya sintofahamu katika shughuli za kiuchumi duniani. Katika mwezi Aprili, Donald Trump alitishia kutoza ushuru mzito kwa washirika wake wa kimataifa kabla ya kupunguza kasi ya hatua hizo kutokana na kuyumba kwa masoko. Hata hivyo, ametoa onyo jipya kuwa makubaliano yaliyofikiwa kabla ya Agasti mosi ya ushuru huo utarejeshwa. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.